الله قلبي أهن إلى محمد ما زاد من وجده متيا. ما صل على محمد يا ربي الله ما لي حبيب سوى محمد على رسول النبي المكرم. صل على محمد يا ربي صل عليه. الله شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تأيا. صل على محمد في العشر شفيع.
Ambaye alihudumu naye kwa muda mrefu kwenye kazi.
Pale katikati kidogo afadhali.
Sasa tuanze hitma pale mapema.
يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه.
Kumbuka, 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 kumbuka.
Mtangazaji wa kike pekee ambaye
Dida wala mjui Kumbuka. Watu ambao karibu wanafahamu iko kitu na watu wa karibu wanajua iko kitu kwamba Dida na Kumbuka walikuwaje. Kuna maisha yanapita, challenge lazima ziwepo na challenge hazimzuii mtu kutokuishi maisha mengine, lakini bado sisi tulitambua. Unajua kwenye maisha mnapojitafuta kila mmoja ana njia zake za kuweza kutafuta zile riziki. Sisi kote tukutumia kama watu wanapopokea hivyo kwa nje. Kwa sababu tukimuuliza Dida marehemu mwenyewe angekuwa ungemwamsha ungemuuliza Kumbuka, anakwambia hamna chochote. Na mimi ungeniuliza ngombe hamna chochote, ndio maana huwezi kukuta interview aina yoyote ambayo ulishawahi kuona Kumbuka au Dida namzungumzia Kumbuka kwa mabaya. So ilikuwa tu ni njia kwamba mimi nikitaka kusogea jisogeze hivi na sogea hivi, maisha yaende. Lakini nyuma behind kwa dada na kaka. Na hiyo hata familia wanalijua.
Kumbuka ni nini ambacho kiliwakutanisha?
Kwa mara ya kwanza wewe na Dida, na hapa umesema kwamba marehemu Dida ndio ambaye alikushika mkono ili uweze kupata mkate wako unaopata sasa hivi. Nini haswa kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ni walikuwa na event tuko Times FM Radio, walikuwa na event inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa alikuwa anaifanya yeye, nadhani ndo mtangazaji wa kike pekee ambaye alikuwa machachari kwa sababu kuenda show za nje. Ile ilikuwa inapita wilaya zote. Na bahati nzuri katika wilaya ya Ilala, walipopita Ilala mimi nikaibuka kwa kidedea mshindi kwa kumtafuta nani Mswahilini mkali kushinda, kwa sababu jua kushindana na Dida ulikuwa una pumzi, unaongea, unaona vizuri. Sasa kwa mtoto wa kiume kuja kupatikana mpinzani, yeye alitegemea kama atampata labda mtu wa kike, lakini katika challenge ambazo zilikuwa pale mimi nikashinda. Kushinda uongozi wa Radio Times, mimi nikaona tu nimeshinda pale, nikapata zawadi zangu. Ulinipa katoni ya soda na kalenda na cap, nikamaliza. Lakini baadaye katika management ya uongozi wa Times FM kiongozwa na mkurugenzi Leule Nyaulawa, wakasema pana, huyu mtu ana kitu cha kufanya kwenye hiki kipindi, mbona tumeona kama amebondi kitu kubwa sana Dida. Basi ndio waliponitafuta sasa kwa awamu nyingine sasa ya pili, kwamba bwana, sisi tunakuomba, tumependezewa na wewe, tumependezewa na wewe, karibu sana. Lakini kipindi hiko kuna washiriki wawili ambao walikuwa ni wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo. Sawa. Namkumbuka marehemu Hafidhi, marehemu naye ameshakufa, tangulia mbele zake, alafu kulikuwa na MC Pilau. Sasa tukawa hapo watu wawili na mimi wilaya Ilala kwa mtu watatu. Kwa sasa tukafanya ushindani studio. Tukaambia mashindano yametoka kule nje, inabidi tuende studio. Mimi kwa mara kwanza sijui studio. Sawa, nikafika. Kufika ulikuwa unauzungumza kwa segment ya mcharazo. Sawa, ambao alikuwa ameiacha marehemu Bihindu. Sawa, kutoka pale katika kula za wasikilizaji mimi nikaibuka kidedea. Kuibuka kidedea nikapewa pesa taslimu kama mshindi. Baada ya hapo sasa baada ya watu kuona message nyingi sana, wakasema kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Kwa nini mtu asibaki hapo? Uongozi wa Radio Times wakanitafuta kwa mara nyingine. Unaona, kwamba bwana, sisi tumekaa tumeongea, Dida anakutaka sana kwenye kipindi. Anaona ni kuna kitu ambacho mna bondi kwenye kile kipindi. Nikamwambia sawa, mimi siishi Dar, mimi naishi Morogoro. Uongozi wa Times FM kiongoza na Dida, Dida akaniambia hapana, kama huyu mtu mnamtaka mpangieni. Nikapangiwa Kinondoni mahakamani kwa mara ya kwanza, kutoka Morogoro kuja Kinondoni mahakamani.
Bongo Trendy TV.